Okay, vile mnajua ni Gaucho mwanasoja bado wa Raila Odinga na Raila Odinga family, William Ruto na Oburu Odinga na broad based government. Ndugu yangu Babu Owino, sisi si Wajaluo, si vile unakuwa na play na mind ya na reverse psychology vile ulikuwa na play na watu wa university wa KU wa Nairobi University. Tafadhali, hawa si watoto wa shule. Unajua shida kitu nasumbua babu, unaonanga tu wewe ndio mwerevu sana. Unaona hao viongozi wa Nyanza ni wajinga, wewe ndio mwerevu na wewe ndio unafaa ufuatwe, na wewe ndio unafaa ukisema kitu mtu anasikiza. Ule mtu wa Jaluo walikuwa wanasikiza ni Raila. Babu, iko kitu inakudanganya na unadanganywa na watu wa Central. Sasa hii umekuja unasema unatoa warning kwa Gladys Wanga na wakina Ochila yako na viongozi wa huko Ochila yako hujamaliza na Ochila yako Gladys Wanga na viongozi wa Jaluo wale wako kwa broad base wakina Opiyo Wandayi, Mbadi, Raymond Omolo na hao wengine na viongozi wa Homa Bay na viongozi wa Migori na Wanyanza ya kwamba sisi tuko na viti kidogo sana kwa serikali na sisi ndo tuna defend serikali ya Ruto kuliko wakina Musalia Mudavadi, na mmetembea kwa kina Sifuna, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia na kila mahali na mukuvurugwa. So nataka nikwambie kwa nini wewe utavurugwa na hata hujavurugwa. Wewe kwa nini utavurugwa? Sifuna akienda Western Kenya, ututolee video ya Sifuna akitusi Mudavadi. Kama akienda Kakamega na tusi Mudavadi, utuletee hiyo video. Utuambie, utuletee video nani Sifuna akienda Bungoma anatusi Wetangula, utuletee hiyo video. Utuletee video Sifuna akienda Kakamega ama Vihiga anatusi Oparanya. Leta hizo video. Ama wanatusi watu wao ambao wako kwa government, utuletee hiyo video ndio tuambie Sifuna ndio hii video anatusi Oparanya apigwi, anatusi Musalia Mudavadi akimbizwi, anatusi Wetangula Bungoma akimbizwi, anatusi Eugene Wamalwa akimbizwi. Utuletee hiyo video, leta hiyo video. Ukileta hiyo video then tutaona ya kwamba wewe unafaa uprotectiwe na watu ukuje utusi viongozi wetu na tukuache, kwa sababu Sifuna pia ametusi viongozi wao ambao kwa ndani ya serikali na amewachwa huko. Kwa hizo area zote alitembea hakuvurugwa. Utuambie mali Oparanya alienda akatusi Baraza, akatusi Otuoma, akatusi Lusaka, akatusi nani wako naye pamoja, akatusi Otuoma, akatusi nani Baraza na akatusi nani Otuoma. Utuletee hiyo video pia. Then utuletee tena video ya Sifuna babu, utuletee video ya Sifuna akitusi PSS ambayo wako kwa serikali kutoka Western Kenya, utuletee hizo video. Then pia utuletee video ya Gachagua akitusi Kanja mkubwa wa polisi, akitusi Kabogo, akitusi Mutahi Kagwe, akitusi Lee Kinyanjui, akitusi wakina Alice Wahome, akitusi hao Wakikuyu wao wako kwa government. Juu huyo Pauline Njoroge, ama tuletee video ya Pauline Njoroge akitusi Wakikuyu wao wale wako kwa government. Ndio tuwaambie wewe unakuja kutusi wakina Prince Raymond Omolo, utusi Gladys Wanga, utusi Opiyo Wandayi, utusi Mbadi, utusi Ochila yako, utusi Oburu Odinga, utusi alafu uachwe. Alafu wewe uachwe. Kwani wewe ni mrembo? Kwani wewe ni msichana wa Nyanza? Kwani watu wa Nyanza wote wanakula Embakasi East ama wanakula kwako? My friend, mtu tulikuwa nakula kwake tukipikiwa na Minpiny ni Mama Ida Odinga. Mtu alikuwa anapika chakula ya kutosha watu ni Raila Amolo Odinga. We watu ngapi ambayo umeinua kutoka Homa Bay County? Utuambie. Umesoma niseme example la Pio Pio. Ulimpea hata tena? Iko tena ushampea. Huyo ni mtu wa Homa Bay ambaye alikuwa mtu wako wa mkono. Ukienda Siaya utuambie Ben Serikal alikuwa na wewe, ulimpea nini? Ulimpea nini? Tuko na mwingine tu Ndege Serikali, ulimpea nini? Ochieng Ochieng ambao unatembea naye ni mlevi, Mlevi hata kurukiwa. Mlevi ile tumemweka nayo ni pombe, Gilbey's, chang'aa, Ochieng' Ochieng, maisha yake imeharibika. Akitoka kwako atakuwa mtu useless, masomo yake itakuwa useless. Utuambie wale tumesoma nao wote, wakina Obama, wakina Ombadha, hiyo kikundi yote umewaempower na nini? Wanatoka kwa kila kaunti ya Nyanza, umewaempower aje? My friend, Babu, watu si wajinga, watu si mafala. Ukienda Homa Bay, na naambia kina Pauline Njoroge na ule MC Mbadi, ule alicheka Raila Odinga akikufa. We mwenyewe ulituambia after election ya kwamba Uhuru alitufanyia con game. Con game wakina nani walikuwa kwa hiyo con game? Huyo mwanamke amekaa nyuma yako, huyo simeji yako Pauline Njoroge. Wale wale dance Raila Odinga akikufa wakina MC Mbadi, au ni Uhuru Kenyatta agents. Sasa Uhuru amekuja eti Wajaluo wauane in the name Babu Owino aonekane kingpin. Babu, Yesu Kristo alikuwa mwana wa Yahudi. Tribe yake ilikuwa Yahudi. Unaona? Yahudi. Wewe utuambie kwanza kwenyu, ujui hata kwenyu, mara uko wewe ulizaliwa Nyalenda, uliuza chang'aa Nyalenda, mara unatoka Got Matara, mpaka unaenda kwenyu unatoa wazee wengine wapige conference, press conference. Mimi nikisema mimi ni mtu wa Rongo kama Gambo, nani nitapigia press conference ajui baba yangu alikuwa Deko Tieno? Mimi ni mtu wa Kabuoro, mimi natoka kwa familia hii, natoka Kangoje, natoka Kangejo Kabuoro sub location. Mimi ni Nyakorotino, Otieno Kangoje, Mawudo Dero, Mawadu Kendo, Mawadu Guta, Oguta Kodero, nyaka kidhi Kong'ong'aradier. Huyo ni kwetu. Wewe kwenyu hata hujui nini yako, na unataka kutupea stress, my friend. Hao watu wa Central ambao wanatulazimisha kuwa kingpin yetu, waende wapee Peter Kenneth kingpin. Walikataa Peter Kenneth, wakasema ni mweupe, wakasema ni mzungu, wakasema wamjui, ni mtu mpaka wakamkataza bado kumpea governor, wakapea Sonko. My friend, sasa wewe wao wanataka kutulazimisha ya kwamba wewe ndio kingpin yetu. Wewe mwenyewe hujui hata kwenyu vizuri. Mara wewe ni mtu wa Migori, mara wewe ni Got Matara, mara wewe ni Nyalenda, mara wewe ni Kisumu Homa Bay Karachuonyo. My friend, kitu ya kwanza ndio Yesu Kristo hata kama alikuja, that's why Mungu alileta Yesu Kristo through baba yake azaliwe kama binadamu, na akasema clan yangu ni Yahudi. We clan yako Nyanza ni nani, unatoka kwa clan gani? Wapi? Pande gani? Usitu stress. We ukienda Homa Bay kesho na kina Pauline Njoroge, sema ajenda yenyu ambayo mtakuja kufanyia watu. Sema we tangu kuwe MP Embakasi East umeinua kijana mgani kutoka Homa Bay, kutoka Siaya kuko kwenyu Got Matara, kutoka Migori. Mimi nitatoka Migori, ulijaribu kuniua. Useme ule umeinua kutoka Siaya. Then tuseme nyewe Gladys Wanga, PS Raymond Omolo, Oburu Odinga, wakina Kaluma, wakina Opiyo Wandayi na kina Mbadi wanatudanganya. So sasa lazima tukimbizane nao, lakini kama hujatuambie wewe umeempower nani, umepea nani hata tenda ya nini, umepeleka watu ngapi hata nini colleges, my friend, unajidanganya na unadanganywa. Na my friend, wewe ukienda huko, na naambia kina Pauline Njoroge, mukienda huko muende na agenda, musiende ya kwamba mnaenda kutusi viongozi wetu. Sisi tuna support Ruto two term na hatutambui Babu. Babu anatambulika na watu wa Central ndo wanamuita Babu kwa sababu bila yeye ni tabu. Yeye mwenyewe ameweka watu wengi tabu sana. Hata wale wanamama wanamsupport wamejibleach pale Embakasi East. Hao wamama wako na shida sana. Wanaombanga fare, wanaombanga chakula, wanaombanga pesa ya chama. Hao wamama wanalipwa ngiri 12 kwa nini? Na Babu ukiingia kukusupport ni kama umeingia kwa dini ya Saitani. Ukimwacha ni kesi, ukimwacha ni jela, ukimwacha ni kupigwa, ukimwacha ni kuuliwa. Huyo ndio mtu mnatuambia tukue kingpin. My friend Babu, wacha kuharibu jina ya Gavana Ochilo, wacha kuharibu jina ya viongozi wetu wa Nyanza, wacha kuharibu jina ya Raymond Omolo, na ni sisi tuko kwa broad base. Na ukienda huko wacha kutusi viongozi wa Nyanza. Semeni ajenda yenyu na sera yenyu, na tutafuata. Na mimi nawaambia Pauline na hiyo kikundi yenyu na Gachagua, kama Babu ndiye atawaletea Wajaluo, then mko na shida, mtangoja. Kama wanawadanganya mtampea kura yenyu ya kwamba italeta Wajaluo, nyinyi mtayarishe kura ya gavana mpee Babu, lakini mjue kura ya jamii ya Wajaluo watapigia ile mtu atakuwa kwa broad base government ambayo atakuwa endorsed na Oburu Odinga, William Ruto na mama wetu Mama Ida Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga na watu wetu wa party.
Kama nyinyi mtakuwa nyinyi Wakikuyu mpange tu kura yenu mumpee, kama huyo ni lost son, hata tujui kama ni mtoto wetu ama Joy mwenyewe ajui hata kwao. Ajui hata kwao na mnakuja kutu stress. My friend, Raila Odinga alikuwa anatoka kwa Odinga family, kwa Jaramogi, alikuwa anajua jamii yake yote. Gladys Wanga ameolewa Homa Bay, kwao wanajua ni Kano, anaweza hesabu ni clan yake yote. Ochilo Ayacko ni mtu wa Sakwa na ameoa kwetu side za Rongo huku, anaweza hesabu clan yake yote. The same na Nyamita, anaweza hesabu clan yake yote. Huyu mtu hawezi hesabu hata clan yake, hawezi sema alitoka wapi, ukoo yake iko wapi, ni kutusumbua na TB, Tialala, Ria, nini. Hizo ni takataka na ni ujinga. Tumewaambia na naambia vijana wa Jaluo msikubali babu awatumie, akiwataka anatuma do, mupigane muane ili apate mileage ya kwamba eti watu wanakufa juu yake. My friend, mkienda museme agenda yenyu. Ruto anajenga Kabunde Airport, amejenga barabara fulani inatoka Rongo ikienda Kisii, ikienda Homa Bay. Sasa hii barabara ya kutoka nini, Ruto anafanya vitu mingi Nyanza. Hatutakubali wewe utuharibie kufurahisha masimeji yako, hatutakubali. Na Pauline Njoroge huko mkienda, kwanza ule MC Mbadi ulicheka ukichekelea Raila Odinga eti Raila Odinga ameenda. Eti yao ndio mnatuambia mtu alichekelea Raila Odinga kifo, akasema Raila Odinga amefanya vizuri kukufa. Eti yao ndio babu anatembea nao masimeji yake, akikuja nao Nyanza kutumock. My friend, my friend, babu endeni museme agenda. Kama huna agenda, kaa Nairobi. In fact, Wanga anataka kurudia governor ya Homa Bay term ya pili. Wewe unataka governor Nairobi. Wewe kuja ubishana Sakaja huku. Homa Bay hakuna governor unataka, hautaki governor Migori, hautaki governor Siaya, hautaki governor Kisumu. Wacha kusumbua Wajaluo. Wacha kusumbua Wajaluo kabisa. Wacha kumwaga damu ya Wajaluo. Kwani wewe ni nini unataka kumwaga damu ya Wajaluo ndio ufurahishe Wakikuyu mpaka lini? Ufurahishe Wakikuyu mpaka lini? Eh? Gachagua alisema ya kwamba ametuwekea mtego. Mkikuyu mwingine alisema pale ya kwamba Wajaluo hawafai kukua kwa finance minister. Kama Raila Odinga bado ako hai. Alafu nakuja kutusungusha hapa eti yo TB, eti Gladys Wanga, eti nyinyi mna support hiyo serikali na hiyo serikali. My friend, tuna support hiyo serikali kwa sababu for the first time tumepata interior since Oyugi PC. Tumepata interior inatoka Raymond Omolo. Tuko na finance minister ambayo tujaipata since independent, inaitwa Glad nani Mbadi. Unaona? Tuko na nani Opiyo Wandayi. Tuko na watu fulani pia kwa government. Mimi pia nimepata board ya Mama Lucy hapa through President William Ruto na influence ya Raila Odinga na Sakaja na mama. Unaona? Sasa unataka bado tutoke tuende kwa demonstration tufurahishe Wakikuyu. Ha? Hii demonstration tumekuachia wewe na masimeji wako ambao wamesimama hapo. Pauline miaka yote amekuwa akitusi Raila Odinga, eti leo wanataka kwenda Nyanza eti tu join Wakikuyu kwa demonstration. Hatutaenda. Tuko two term na tuko two term. Hatutaki hata Ruto akuwe na break. Tunataka tu akanyage mafuta hivyo. Na mimi naambia vijana hao watu wakitusi tu viongozi wetu, then Mwenyezi Mungu awalinde hao. Si wamekuja kutulinda? Kutulinda ni kuheshimu viongozi ambayo wako na sisi na government ambayo inatunini. Ukikosa kuheshimu, then wacha Mungu awalinde. Asanteni na Mungu awabariki.